Waamuzi 16 verses 4 to 5. Waamuzi 16, Waamuzi 16. Aliye na Biblia please. Naomba aliye na Biblia kwa haraka. Vyenye tuko vile tulivyo. Ukipata Pastor Sheila karibu usome. Pastor Barnabas ukipata haraka tukasome Waamuzi 16 4 to 5.
Waamuzi 16 verse.
Yes, 16 4 to 5.
Biblia inasema hivi, kitabu cha Waamuzi ama Judges 16 verse 4 inasema hivi: Ikawa baada ya hayo wakampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki.
Aha. Aka si waka.
Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake aliitwa Delila.
Aha. Yes. Aliitwa Delila.
Nao wakuu wa Filisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda. Tukipata kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 100,000.
Aha, verse 6. 6.
6 inasema hivi, Delila akamwambia Samsoni, tafadhali uniambie asili za nguvu nyingi na jinsi uwezao kufungwa ili uteswe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lengo letu ni nasema hivi, ingawaje ni ndefu, lengo letu kwa Kiingereza nasema kwamba when war erupts, find out who is financing your enemy. That is your real enemy. Amen. Nirudie tena. When war erupts, find out who is financing your enemy. That is your real enemy. Wakati vita vinainuka, tafuta ujue ni nani anayelipia adui wako, maana huyo ndiye adui kamili. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuambia hivi ya kwamba mtumishi wa Mungu anaitwa Samsoni, ikafika wakati wake wa kuoa. So Samsoni, ilivyo kawaida, yeye kama wanaume wengine akaenda kutafuta mwanamke ambaye ataoa. So katika harakati ya kutafuta, Biblia inasema mlango wa 4 ya kwamba Samsoni akapata mke na akampenda. Na huyu mwanamke alikuwa anaitwa Delila. Akampata katika bonde la Soreki. Neno nasema ya kwamba na wakati alivyompenda tu hivi akampata, wafalme wa Wafilisti wakapata habari kwa haraka ya kwamba Delila yeye anachumbiwa na Samsoni. So wakaona hakuna haja kungoja, wakamfikia Delila na wakamwambia Delila, kile kitu nataka kutoka kwako ni kwamba tunataka ufikie Samsoni, alafu kile kitu utafanya, mshawishi, msongee karibu, mulete karibu, ili tukaelewe nguvu zake zinatoka wapi, na tuko tayari kukupea fedha kiwango kikubwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Haleluya. So hao wafalme sijui waligundua aje ya kwamba Delila ako na uhusiano na Samsoni, kwa sababu ghafla tu wakati Samsoni alimpenda Delila, si ya kwamba wengine wanasema kwamba Delila alifanya nini, alimnyoa Samsoni. Hapa Samsoni alimpenda Delila, lakini Delila akashawishiwa kwa ajili ya kiwango kikubwa cha fedha na akatumika kumsaliti Samsoni. Amen. Ndio sababu lengo letu la leo ni ya kwamba wakati vita vinainuka, angalia yule mtu ambaye ana finance adui wako, maana huyo ndiye adui wako kamili. Amen. Ukiangalia katika nchi yetu ya Kenya, unakuta sehemu za Wapokoti kule, Wapokoti wameua watu, wameangamiza watu, lakini kile kitu ambacho serikali inafanya wakati inaenda kuwataka hao watu, bado hao watu kuna mahali wanatorokea. So kile kitu ambacho serikali inafanya, inatafuta watu, na ndiposa unakuta kwamba mbunge fulani Kamkeja amefanya nini? Ameshikwa. Mbunge fulani ule ameshikwa, mbunge fulani ameshikwa. Kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu wanataka wafuate, waelewe ni nani ambaye ana finance hao watu, ni nani ambaye anapeana hao watu bunduki, ni nani ambaye anapeana hao watu pesa, ni nani ambaye anatochea hao watu ili wakasababisha maafa kama haya. Kwa hivyo kile kitu wanafanya, hawashughuliki sana na yule adui ambaye anakuja kupigana, lakini wanaangalia the finance, ule mtu ambaye ana finance huyu adui anayekukuja kukupika wewe. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja wapendwa watumishi wa Bwana. Hata ukiangalia katika nyumba ya Bwana vile tulivyo hivi, unakuta wakati mwingine inafika mahali katika nyumba ya Bwana, hata hapo unakuta kusema kwamba kulipa renti ya nyumba, hii ni kanisa letu tumejenga, lakini unalipia uwanja huu. Bwana Yesu asifiwe. Tumelisi uwanja, so tunapeana pesa kiasi fulani, tunapeana pesa kiasi fulani. So unakuta wale watu ambao wanasupport kulipa pesa renti ya nyumba, Pastor Esther akiwafikia, unakuta leo anasema nini? Mimi hata hiyo kazi nimechoka. Mwingine anasema mimi nimechoka. Lakini ukikuja kuangalia si hao, kuna ile roho ambayo iko nyuma inayosukuma, na hiyo roho inasababisha ya kwamba hawa watu wakiacha kutoa hizo pesa, ili ya kwamba tukwame kulipa uwanja huu, na mwenye uwanja akasema mmeshindwa, ili ya kwamba tufanye nini? Tuhamishwe. Hivyo ndio adui anatumia kupiga huduma ya Bwana. Wakati vita vinainuka katika nyumba ya Bwana, tusiangalie hao wapendwa, tusiangalie watumishi wa Bwana, tusiangalie hao washirika watoto wetu wa kiroho, lakini tukaangalie nguvu ambayo inatoka nyuma yao. Ni nani ambaye ana msukumo juu ya maisha yao? Amen. Wakati tunaona vita vimeinuka katika nyumba ya Bwana, watu hawafanyi kazi pamoja. Huyu akimwangalia mwingine anaona ni adui, huyu akimwangalia mwingine hawasalimiane, huyu akiangalia mwingine hakuna kusalimiana. Usione ya kwamba hawa wapendwa hawasalimiani kwa nini, lakini vizuri ya kwamba ukakae chini kama mtumishi wa Bwana ukaangalie hizi vita vinatoka wapi. Haleluya! Havitokani na hawa, kwa sababu kuna roho fulani, kuna adui fulani anayeangalia akajua kwamba hawa wakiendelea hivi watafanya mambo makubwa, hawa wakisimama hivi hawa watafika mbali. Na ndiposa nakuja kwamba inafika mahali kuna vita inaingia katika madhabahu ya Bwana, vita inaingia katika nyumba ya Bwana, watu wanaanza kupigana, hawakuli pamoja, hawasemezani pamoja. Si ya kwamba wasemezani, si ya kwamba ni kwa ajili wamekosana, pana, lakini nyuma yao kuna nguvu fulani. Tukitambua hiyo nguvu, wapendwa, Tutashinda adui wetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mtumishi mmoja, ndoa yake ikakuwa na shida kubwa sana, vita vikainuka kwa ndoa yake, vikakuwa vizito kabisa, na vikafika mahali vikasababisha hiyo ndoa, hawa wapendwa watumishi wa Bwana wamehudumu kwa muda mrefu, wakaweza kuachana. Na baada ya kuachana wakadivorce, kila mtu akaenda kivyake. Kuna wapendwa ambao walikuwa wanawasupport, wanawasponsor, wanawasukumia pesa za kuwasaidia katika huduma ya Mungu, wafanye macrusades, wafanye kazi ya Bwana, wapange maconference. Sasa wakati ambapo wale sponsors wa hiyo macrusade na hizo conference, wakati walifika mahali wakaangalia, wakaona hii ndoa imedivorce, mume amebaki peke yake. Wakafika mahali wakaangalia, wakasema, kuanzia leo sasa hatutaweza kukupea pesa zozote, tumesimamisha misaada zetu. Wakati walisimamisha hizo misaada, hapo wapendwa, ndipo crusade zikaisha, hapo ndio wapendwa conference zikaisha, hapo ndio wapendwa huduma ya Bwana ikaisha, na huyu mtumishi wa Bwana akabaki vile alivyokuwa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu adui alitafuta njia, akaangalia hii huduma itaendelea, kile kitu nitafanya, wacha nikawatawanyishe. Akapita vita, akawapiga vita, akatawanyisha hiyo ndoa, ikagawanyika. Baada ya ndoa kugawanyika, akajua kwamba hii ndoa ikiseparate, wakigawanyika, hapo sasa sponsorship ya conference na hata macrusades hakuna mtu ambaye atawasimamia. Hapo ndipo huduma ikakufa ndani mwao. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So wakati mwingi wapendwa, huyu mpendwa wakati alifika mahali akaangalia ni nini imefanyika, akaanza kulaani, oh Mungu, nimefanya nini? Nimekosa wapi? Lakini wakati alikaa chini akaangalia, akajua kuna mahali adui alikuwa amejificha, na akafanya hesabu, akajua kwamba hapa nikipanga hivi nitafaulu. Sema amen. Hata kwa jamii zetu unakuta jamii ilikuwa imependana, watu wako kwa umoja, wanaheshimiana, lakini all of a sudden kuna roho inaingia, mwana huyu asalimiane na mwenzake. Unakuta ndugu hawasalimiani, unakuta dada hawasalimiani, wengine wanapishana, wanasema wewe hata ukikufa sitakuja kwako. Si kwa ajili ya hao wapendwa, lakini adui akaangalia akajua hawa wakiendelea hivi kuna ushindi mbele zao, hii jamii itafika mbali. Kile kitu nitafanya lazima nikaweke roho ya division katikati yao, roho ya kuchukiana katikati yao. Wakichukiana hivyo hivyo itakuwa ni faida kwangu, kwa sababu hakuna kitu kitafanikiwa. Ndio sababu wakati unaona vita vinainuka hata kwa maisha, kwa jamii, tusikimbilie kuangalia ni kwa nini. Tuangalie ni nani ambaye ana finance hayo mambo ambayo yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapata wapendwa, hata magonjwa inakuja, inakuja, hii inakuja, magonjwa hii inakuja, hii inakuja, hii inakuja, si kawaida, kwa sababu adui anajua kwamba akikupa nafasi usonge tu hivi, kuna makubwa ambayo unafanya. So kile kitu anafanya ni ya kwamba anakuja na kuleta haya. Ukishinda hii analeta ingine, ukishinda hii analeta ingine, ukishinda hii mpaka ufike mahali useme ni kama Mungu ameniacha, lakini Mungu hajakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako unaelewa ama unalewa.
Uliza mwenzako, umeelewa ama unaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kupata jambo hili, ufunuo huu, ili ya kwamba vita vinavyokuja katika madhabahu ya Bwana tunaelewa kwamba tunapigana vita vya aina gani. Huyu adui ametoka wapi ambaye analeta migawanyiko? Tuangalie katika ndoa zetu, tuangalie kwa watoto wetu, tuseme hii si kawaida. Adui, nimekujua wewe na leo hauna nafasi kwa maisha yangu. Musa akaambia wana Israeli, tumezunguka mlima na imetosha, tumezunguka hiyo miaka yote for 40 years, tukizunguka mlima Seiri, imetosha. Tuamke na tukasonge mbele katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio sababu unakutaka wapendwa, anachukia mchungaji. Aona huyu mchungaji ni mbaya, huyu mchungaji naye akwaje, huyu mchungaji nini? Sikupenda kwake. Kuna nguvu fulani nyuma yake, na hiyo nguvu haimkubali. Kuna kitu amebeba ndani mwake, na shetani anamzungusha hivyo ili hiyo jambo likaweze kuishi. Lakini katika jina la Yesu Kristo, usiku wa leo tumetambua adui wetu ya kwamba ni shetani na kile alikuwa ametoa ndani mwetu. Leo katika jina la Yesu Kristo, sema amen. Usiku kama huu, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mko na nguvu kweli? Haleluya. Mwambie mwenzako vaa silaha. Naingia maombi ambayo unaenda kutoa hizi makoti zetu. Maana tunataka tuombe, hatutaomba kama dini ya Revive Family, hatutaomba kama dini ya Pastor Sheila. Tunataka tuombe vile Mungu atatusaidia. Na kile tutaomba usiku wa leo wapendwa, lazima kikafanyike katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Adui yoyote ambaye amekuwa ukijaribu kukufanya hivi, kuna ile spirit of rejection. Unakuta unakataliwa tu, ukijaribu hakuna, unaenda hivi hakuna, kile unafanya hakuna. Oh, ukijaribu kukaa na watu, ukiingia tu kwa watu, watu wananyamaza. Roho ya kukataliwa, unashindwa ni nini? Nimejiendea choo, ninanuka, ninafanya nini? Lakini wapendwa, kuna nguvu ambayo iko nyuma yako, kuna adui aliye nyuma yako, hawezi kukubali ukaweza kufaulu, ukaweza kupasua maono yako na yakaweza kutimia. Yeye kazi yake ni ya kwamba anataka ukamiscarriage maono yako, lakini usiku wa leo katika jina la Yesu, hey adui ambaye umekuwa kinyume na mimi, katika jina la Yesu Kristo, amen. Ameshika hata fedha zetu, aliposa tunalianga kila wakati tu, kwani mimi nilifanyia Mungu nini? Kati naamuka ni hivi, shida ni hivi, kwani tulifanyia Mungu nini? Yaani Pastor Odhiambo ilikuja, mimi niko na taabu, Odhiambo ako na taabu, ndugu yangu, yaani kwa tumbo moja, yeye ako na taabu, mimi niko na taabu. Tukiendea Barnabas, kabla tufike kwa akasema umefanya vizuri, hata mmekuja, najua sasa hii shida mnanisaidia, nipea hapa hata 50. Tuna shingo ya kumwongea, maana hata shilingi moja hatuna. Yaani roho ya kusunguka kwa jamii yetu. Bwana Yesu asifiwe. Katika jina la Yesu Kristo, hizo nguvu, ambie mwenzako hizo nguvu ambayo iko kinyume na maisha yangu. Unajua kuna mtu anasema tu na maisha yangu, yaani alikwama zamani. Mwambie mwenzako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuongee kama watu ambao ni commandos, si watu ambao wanaweka katika jina la Yesu. Kwa unataka kukufa? Sema na nguvu kada. Watumishi wa Bwana ni wajasiri kama simba. Lakini sasa wewe unaongea katika jina la Yesu.
Mungu anaangalia huyu ni mtoto wangu ama huyu ni wa nani huyu? Watu wako na power, una command kitu breda katika jina la Yesu Kristo, maana wewe ni mtoto wa mfalme. Haleluya! Kwa hivyo kile kiko nyuma yetu leo, kile kimeshikilia watoto wetu, kile kimekosesha amani kwa ndoa zetu, kile kimekosesha baraka ndani mwetu, kile kimekosesha maono yetu, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Ambia mwenzako hatujafika mahali tumefika Bwana. Yaani hata watu wanaonja tu kitu kidogo, unakuta anasema hapa ndio kwangu. Hapo sio kwako, kwa sababu umechoka. Lakini lazima tukasonge mbele katika jina la Yesu. Mwambie mwenzako lazima tukasonge. Philip, lazima tukasonge hatua ingine Bwana. Hatuwezi paki, lazima tuingie hatua ingine katika jina la Yesu. Lazima leo adui ambaye amekuwa akifinance, adui yule ambaye amekuwa akitutesa ndani mwetu, maneno ambayo ametukalia, tumejaribu haiwezekani. Leo tumetambua katika jina la Yesu Kristo, tuna face huyu adui leo hii, usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Uko tayari? Bwana Yesu asifiwe. Tuamke kwa miguu zetu.